Uzalendo ni hali ya mtu kupenda, kuthamini, kutetea na kudumisha tamaduni za nchi yake. Wapo watu wengi waliodumisha uzalendo wa mataifa yao, lakini leo nataka nikufahamishe maana ya uzalendo nikimzungumzia John Stefan, mwanariadha kutoka nchini Tanzania. Fuatana na mimi mwanzo mpaka mwisho. Jina langu ni Lilian Mhando. Nikurejeshe tu mwaka 1968 katika mji wa Mexico ambapo kulifanyika michuano ya Olympic. Katika michezo hiyo, taifa la Tanzania liliwakilishwa na mwanamichezo aliyekuwa mzalendo kweli kweli, naye si mwingine ni John Stefan. Mashindano haya yaliweza kuacha kumbukumbu ambayo hadi leo wapenzi wa michezo hawatosahau kumbukumbu hiyo. Taarifa za michezo hiyo inasema saa moja kabla ya waandaaji kuhitimisha utoaji wa zawadi kwa washindi, John Stefan aliingia uwanjani huku akiwa amesahaulika. Taarifa zinaeleza kuwa aliingia uwanjani akiwa ameteguka mguu na kukataa kupanda gari la wagonjwa, akilazimisha kumaliza mbio huku akiwa anatoka damu kwenye jeraha lake. Muda wote huo waandishi wa habari walikuwa wamezingira wakitaka kujua kilichomsibu mpaka akatae kupanda gari la wagonjwa. Stefan aliwajibu kuwa alitumwa na Watanzania kumaliza mbio na si vinginevyo. Katika mbio hizo John Stefan hakushinda medali, lakini aliamini uwakilishi wake katika mashindano hayo ulijawa na uzalendo uliotukuka kwa maslahi ya nchi yake. Uzalendo alioubeba ilikuwa ni pamoja na sapoti aliyopewa na mashabiki, kwani miaka ya nyuma wengi walijitokeza kumfuatilia na kusapoti michezo na hata kwenda na wachezaji wao, hali iliyoleta motisha. Katika miaka ya sasa najiuliza, je, ni utandawazi unatupeleka kasi hadi kupelekea kupunguza uzalendo ama ni ushabiki usio na kifani? Nikurejeshe katika michezo ya kuwania kufuzu michuano ya CHAN kule nchini Algeria kati ya Taifa Stars na Uganda The Cranes Septemba 3 mwaka huu, ambapo Stars ilipoteza kwa mabao 3 na kupelekewa kuondolewa kwa tofauti ya magoli 4-0. Baada ya kumalizika mchezo huo, maneno yalikuwa mengi hata kuzidi lile neno la kila siku kuwa Stars ni kichwa cha mwenda wazimu. Wapo ambao walikwenda mbali zaidi kuwa bora timu hii ifutwe tubaki hatuna timu ya taifa, lakini wakasahau kuwa sisi tuliacha msingi na kukimbilia kujenga paa na kutaka kuhamia mapema kwa kusahau kuwa vipindi vya magoli ya mvua vikinyesha patavuja tu, na ndicho hutokea siku zote. Siku zote mwanafunzi wa kindergarten hawezi kufanya mtihani wa moko wa darasa la 7, atapata 0 tu. Ndicho kilichotupata Stars kwa Uganda. Wenzetu Uganda wameamini katika misingi na ndiyo maana wanafanikiwa. Hata wachezaji wao wakija kucheza ligi ya kwetu wanakuwa mastaa wakubwa. Mfano Emmanuel Okwi, Hamis Kiiza, na leo tunayo kiungo Beauty Beauty pale Jangwani, Khalid Aucho. Nani asiimba jina lake nchini zaidi ya wazawa? Hapo utapiga hesabu wenzetu wapo maili ngapi katika soka. Ili tuondokane na lawama hizi, lazima tuimbe wote wimbo mmoja wa uzalendo na kulithamini soka letu, kuanzia viongozi wa soka na mashabiki. Na viongozi tuache kukaa maofisini, bebeni hizo karatasi mnazotusomea kila siku za mipango, twendeni site tukatekeleze, ili tuache kujivisha kile kilemba cha siku zote na kujificha kwenye kichaka cha makocha pindi timu zikifanya vibaya. Imeandikwa na Paulina Chimeledia na kusimuliwa nami Lilian Mhando. Kwa update zaidi unaweza kutufuatilia kupitia akaunti zetu. Uwe na wakati mwema.